Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako mchana wa leo, tukilitukuza na kulihimidi jina lako, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wakati mzuri ambao umefika Mungu wetu, ili tukaweze kupokea neno lako ambalo umelituma kwa mtumishi wako. Mtumishi wako yuko mbele zako, mfalme wa ajabu. Tunaomba neema na kibali chako juu ya maisha yake, mfalme uishiye milele. Anaposimama na kunena ukuu wako mahali hapa, Baba wa mbinguni, wacha ukamtumie kwa njia zako za kipekee. Tunaomba upenyo kwenye anga katika jina la Yesu Kristo, tukinyamazisha sauti zote ambazo zinanena kinyume na sauti yako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Baba, your Holy Spirit to reign in this place, Lord. King of glory, as we begin, Lord Jehovah Father, may you take control in the name of Jesus, Lord. We say the Lord, your will be done, for there is none like unto thee. Mtumie mtumishi wako, may you give a revelation of your word. Nasi utupe kuelewa neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe sana. Asante, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amekuwa mwema kwangu na familia yangu. Nashukuru kwa uaminifu wake kunisaidia mpaka siku ya leo. Bwana amekuwa nguvu yangu, tumaini na kimbilio katika maisha yangu. Nashukuru pia kwa sababu ya mchungaji ambao Mungu ametupatia kutumika pamoja. Miezi michache tu imepita. Nikimshukuru Mungu kwa mafunzo ambayo amekuwa nayo kwa ajili ya mambo ya uongozi, leadership. Naamini ya kwamba tumeendelea kusikia na kuelewa mapenzi ya Mungu kwetu kama viongozi. Na tunapoendelea kuomba kwa sababu ya viongozi ambao bado ama vikundi ambao bado hawajachaguana, naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Tumeelekezwa vyema na neno la Mungu na mchungaji kama kiongozi wetu na kama baba yetu katika kanisa hili ametupa maelekezo kwa njia ambayo iko wazi. Kwa hivyo ni mwenye kusikio asikie vile Roho wa Bwana ananena. Basi ni wakati wa Krismasi na tumeanza kuhisi, tumeanza kusikia nyimbo hii wiki yote. Kama umesikia TV, kama umesikia matatu zingine, na kama umesikiliza YouTube, nyimbo nyingi ni juu ya Krismasi. Na basi Krismasi ni nini? Krismasi ni juu ya vile Mungu ambavyo alimtuma mwana wake Yesu Kristo aje kwa ajili yetu kutuonyesha upendo, tumaini na furaha. Yesu alikuja ili tupate upendo, tumaini na furaha katika maisha yetu. Na hii habari ya Krismasi haibadiliki, hata unaposoma katika maandiko unakuta ni hiyo hiyo. Hata watoto wakisoma mistari ya Krismasi ni hiyo hiyo. Ujumbe wa Yesu ama wa Mungu kwetu kupitia Yesu ni sisi tupate kuokolewa na tukaribiane na Mungu wetu. Tulikuwa watu wa kutupwa, tulikuwa watu wa kupotea, tulikuwa watu ambao tungekuwa hatuna maana, lakini kwa sababu Mungu alitupenda, amen, akatuchukua kila mmoja mahali alikuwa. Sijui wewe ulichukuliwa wapi, sijui uliitwa ukiwa wapi. Kwa upendo wa Yesu Kristo akatuchukua na akatuunganisha na Mungu wetu Baba yetu, maana tulikuwa tumeasi, tulikuwa tumekosa, na Mungu hakututupa, akatafuta njia ya kutuunganisha na Mungu wetu, na hiyo ndio furaha yetu hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Yesu, sijui ungekuwa wapi leo. Kama si Yesu, tunapokumbuka kuzaliwa kwake, sijui ungeitwa nani. Lakini Yesu amefanya ukawa na jina. Amen. Yesu amefanya ukawa wa maana. Yesu amefanya utambulike. Yesu amefanya ujulikane wewe ni nani, kwa sababu ya wokovu ambao tumeupata wa bure. Mwimbaji akaimba akasema, majina yote mazuri ni yako. Amen. Majina yote
Mazuri ni yako,
E Jehova muumbaji wangu. Ako na majina mengi sana huyu Mungu. Yeye ni Jehova Jire. Yeye ni Jehova
Rafa, Jehova Rafa,
Yeye ni Jehova Nisi, yeye ni Jehova El Shaddai, Shama, Adonai.
Rafa, El Shaddai, Adonai.
Majina hayo yote ni mazuri. Amen. Na kuna jina ingine El Gibor. Hiyo pia ni jina ya Yesu. Na nikaangalia maana yake inasema God of strength, the God of power, God our hero and God our warrior. So majina yote mazuri ni ya Mungu. Majina ambayo yanatupatia kusimama na kuendelea. Yesu alitabiriwa kitambo, hakutabiriwa leo, hapana. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa hadi Agano la Kale. Ukisoma Isaya 9:6 tunaona jinsi alivyo tabiriwa kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa hivyo Yesu alitabiriwa hata wakati wa Agano la Kale. Na huyu Mungu, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu na ni mwanadamu. Tulipokuwa tunasoma tukajua kwamba hali hiyo kwamba ni Mungu 100% na ni Mungu 100%. Maana Yesu alikuja duniani na yale yote alipitia, hata sisi tunapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo tunapitia Yesu hajui. Alipitia hayo kwa sababu alikuwa hapa duniani 100% kama mwanadamu. Na hiyo katika hali ya kizungu inaitwa incarnation, kwamba yeye alikuwa Mungu na alikuwa mwanadamu. Anajua haja zetu, anajua mahitaji yetu, anajua shida zetu, anajua yale tunapitia. Amen. Na habari hizi zilimfikia Zakaria kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kumleta Yesu duniani, na akatuma malaika ambaye aliitwa Gabriel ili kuleta habari hizi kwa Zakaria. Kuna malaika ambao wanatumika na Mungu sana kama Gabriel. Gabriel ni malaika wa kupeleka ujumbe. Hiyo ndio kazi ya Gabriel. Akipeleka ujumbe, ujumbe wake unaeleweka vizuri, ujumbe wake unaufahamu. Huyo ni Gabriel. Kuna malaika mwingine anaitwa Michael. Michael ni malaika wa vita, angel of war. Kwa hivyo huyo akiachiliwa mahali kuna vita za kiroho, Mungu akimtuma anahakikisha kwamba hiyo vita imepigana. Kwa hivyo malaika Gabrieli alitumika wakati wa Zakaria kujulishwa kwamba mtoto Yesu atazaliwa. Basi tunaingia kwa mambo ya Mary ambaye alitabiriwa ama alipata ujumbe ya kwamba ndiye atakayemzaa huyu Masia. Maana ya Mary means exalted, kuinuliwa. Kwa hivyo jina Mary ni kuinuliwa. Mary alitoka kwa nyumba ya ukoo wa Daudi na pamoja na Yosefu ambaye alikuwa amemposa. Hao wote walikuwa ni watu wa nyumba ya Daudi. Na nikawa nikitafakari na kufikiria jambo hili. Unajua kitambo hakukuwa na ndoa za kuachana sana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na ndoa za kuachana sana, maana wazazi wale walielekeza kijana. Wale wa kitambo kama sisi na kina Mwangi tunaweza elewa hiyo, lakini kina Emmanuel hawezi elewa. Wakishaleta msichana wameleta na hiyo kwisha. Lakini kitambo ulikuwa unaelekezewa kama we ni mwanaume, ile nyumba usiingie, maana walilaaniwa na mababu na mababu zao. Kwa hivyo ni kama ni ukoo wa laana. Halo? Kwa hivyo kwa sababu alikuwa watiifu, sisemi ya kwamba nyinyi sio watiifu, msinielewe vibaya. Walikuwa watiifu sana, hawakufuata hivyo na walielekezewa. Na wakati mwingine hata waliambiwa ukiingia katika boma ile Utapata mke. Halo, ilikuwa hivyo kitambo. Kwa hivyo utakuta kwamba watu wengi walioana katika village moja tu, maana wale watu walikuwa wanajuana. Na angalia, iko hata katika Biblia. Mariamu na Yusufu hawakutoka mbali, ni wa ukoo wa Daudi. Halo? Halo? Walikuwa ni wa ukoo huo mmoja tu. Kwa hivyo Mungu atusaidie watoto wetu, atuambie kwamba ndoa zenu zivunjike, lakini tunawaombea mkae vizuri. Na pia ukipata ushauri, kijana hujaoa, msichana hujaolewa, ukipata ushauri pia ni vizuri. Usiende ujiamulie tu na upange ni hivyo na ni hivyo. Advice ni mzuri. Mary alitoka katika ukoo mdogo tu, na katika nchi hiyo ilikuwa ni nchi ya umaskini, nchi ambayo ilikuwa ni kavu. Na pia nilipokuwa naangalia hiyo nikaona ya kwamba haijalishi umetoka wapi, Mungu anaweza kukutoa katika umaskini huo akakuinua na akakuweka mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijiweke chini na kujihurumia. Haijali kijiji yako, haijali maisha yako, umesoma ukafika wapi, haijali kazi gani unafanya. Mungu akikuchagua, amen, anaweza kukutoa huko na favor yake ama neema yake ikawa juu ya maisha yako. Tukiendelea nitakwambia vile unastahili kufanya, maana mambo mengine sio ya kawaida. Lakini shika hiyo ya kwamba Mungu anaweza kukutoa kwa umaskini, akakutoa mchangani, akakutoa patupu, amen, akakutoa mahali ambapo hakuna kitu, akakufanya ukawa kitu. Haleluya, kwa utukufu wa jina lake. Basi katika mahali tumesoma Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Basi tunamwona yule Gabrieli akiwa ametumwa na Mungu, akaenda kwa Mary Mariamu na akampa salamu. Akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Oh favored one, the Lord is with you. Mwanamke ambaye alikuwa amejitunza, mwanamke ambaye alikuwa amekaa vizuri, mwanamke ambaye alikuwa ni wa dhamani, hakujichafua, hakujichanganya, akapata habari. Habari hizi hazikutoka huku na kule na kule, lakini ni habari ambazo zilitoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye alijitenga. Na nikasema ya kwamba ukiona Mungu amekuchukua kutoka mahali pa chini, mahali ambapo labda hapafai, mahali ambapo labda uheshimiki, kuna sababu. Mungu alichagua Mariamu kwa sababu alikuwa amejitunza. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu haziji bure. Kuna kulipia gharama, mpendwa. Halo, kuna kulipia gharama. Uangalie urafiki huu uone haufai. Uangalie tabia hii uone haifai. Uangalie mwenendo huu uone haufai, na wewe ujitenge. Haleluya. Na hapo ndipo Mungu ataachilia neema yake juu ya maisha yako. Favor of God. Haleluya. Mimi nataka hiyo neema, na najua hata wewe unahitaji hiyo neema. Mungu akuone. Mungu alichagua Mariamu God chose Mary katikati ya wanawake wengi, among many women. Hallelujah. Tuko wengi hapa Tudor, na Mungu anaanza angalia hivi katikati ya wengi na akaamua kuchagua moja tu aweze kumbariki. Siku ya leo jitenge. Amen. Jitenge. Hata wakati huu wa sikukuu jitenge. Si kila mahali pa kualikwa uende, si kila mahali pa kuitiwa sikukuu. Haleluya. Si kila mahali na kila nyumba ya kuingia. Chagua nyumba utakayoingia. Asante Boniface. Ndiyo, miaka ya serikali ni under 18. Si ni kweli? Lakini hata uwe na 30, hata uwe na 50, wewe ni mtoto. Mtoto wa Mungu kwanza. Na kama uko 40, wewe ni mtoto na uko na wazazi, na wewe bado ni mtoto. Haleluya. Kila mtu ana jukumu la kujilinda na kujitunza wakati kama huu. Kaa nyumbani kwako, kula pamoja na watu wa nyumbani kwako. Na kama umealikwa, huwa nasema kuwa na friends, have friends who can add value in your life. Amen. Friends who can add value in your life. Wale mtaenda muombe, mule pamoja, mfurahie, msherehekee, na Mungu akusaidie. Nilikuwa nasema Mariamu alichaguliwa kwa sababu ya kujitunza na kukaa vizuri. Wewe umejiingiza kwa mambo ya dunia hii, unataka baraka za Bwana. Wewe umejaa kiburi, unataka baraka za Bwana. Wewe umekosa utiifu, unataka baraka za Bwana. Haiendangi hivyo. Favor of God, Mungu huchagua. Mungu huchagua. Alichagua Mariamu katikati ya wanawake wengi. Hata wewe baba, Mungu anaweza kukuchagua katikati ya wazee wengi na akakufanya mtumishi wake, akakufanya mpendwa wake, akakufanya rafiki yake. Vijana mko hapa, Joseph alikuwa, Mungu alimchagua, na kwa sababu alikuwa mkamilifu Joseph hakutaka kumwaibisha Mariamu. Maandiko yanasema aliamua kumwacha kwa siri. Alipojua kuna mimba na si yake, hata yeye nafikiri alishangaa, hii mimba imetoka wapi na vile mimi nimejitunza. Akaamua kumwacha kwa siri. Tumesoma maandiko pamoja? Kwa hivyo vijana wetu, hata Joseph alikuwako, ambaye alitunza maisha yake. Mariamu akachaguliwa, mwanamke huyo, kumleta Masia, kumzaa Yesu. Mariamu alikuwa na uwepo wa Mungu, presence of God was with her. Uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Unapotembea uwepo wa Bwana, unapoishi uwepo wa Bwana, unapoongea uwepo wa Bwana. Mwimbaji akaimba akasema, uweponi mwako Bwana nina. Wapi waimbaji? Mmelala? Katika uwepo wa Bwana kuna baraka. Katika uwepo wa Bwana kuna ushindi. Katika uwepo wa Bwana kuna kuinuliwa. Katika uwepo wa Bwana there is favor, na pia kuna grace, neema. Na hiyo ndio tunahitaji. Tunahitaji kutembea katika neema ya Bwana kama vile Mariamu alivyokuwa. If we have God with us, hakuna haja ya kusumbuka. Mariamu alikuwa na Mungu ndani yake, Na hata alipopewa habari ya kusumbuka, ingawa alikuwa na maswali, tukiwa na Mungu hatutakuwa na shida. Na ndio nikatangulia kuimba wimbo nikasema, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo.
Lipi yeye asilo liweza?
Asante, mumeamuka. Mungu awabariki. Kwani ni jambo
Ni lipi hilo yeye asilo liweza?
asilo. She has the blessing of God upon her. Alikuwa na baraka za Mungu juu ya maisha yake. Si kwa usemi tu, haikuwa usemi tu, alikuwa amebarikiwa na Mungu. Na baraka hiyo ilikuwa ya kuendelea vizazi hata vizazi, generation to generation. Ukisoma verse 48 hiyo hiyo Luka 1 utaona. Na akajiuliza salamu hii ni ya namna gani? Ndio naambia vijana wetu, nawaambia, nawaongelesha kwa sababu nawapenda. Kuna salamu zingine ambazo hazina mwelekeo. Kuna salamu zingine hazina msingi. Kwa hivyo unaposalimiwa pia ulize salamu hii ni ya namna gani? Umenisalimia ndio, lakini una ajenda gani? Mariamu akauliza, akajiuliza salamu hii ni ya namna gani? Akauliza, na hakujibu kitu saa hiyo, lakini malaika alimwambia usiogope, maana alikuwa na maswali. Sasa itakuwaje? Na mimi sijui mwanaume itakuwaje? Malaika umenipa ujumbe, umenipa report, mambo haya yatakuwaje? Lakini malaika akamwambia usiogope. Fear not Mary, you have favor with God. Una kibali na Mungu. Alikuwa na kibali cha Mungu juu ya maisha yake. Kwa hivyo malaika akamwambia usiogope. Je, uko na favor ya Mungu katika maisha yako? Grace ya Mungu iko juu ya maisha yako, ama unafikiria tu, unawaza tu? Na nikasema favor ya Mungu haiji bure, kuna kulipia gharama. Hata tunaposherehekea Krismasi kuna gharama fulani utalipia. Itabidi ujinyime pia ili mtoto aende shule. Halo, unajua hiyo ni gharama ya kulipia. Hutakula kama wengine ikiwa una uwezo huo. Lazima utafinya ingine ya kununua vitabu na ya fare. Halo? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Tunahitaji hiyo neema ya Mungu, favor ya Mungu na grace ya Mungu, kibali na neema ndio tunahitaji. Tunahitaji, na haifikii wote. Haifikii wote. Kumbuka Mariamu was chosen among many. Ndio upate hii kibali, jitunze na ujichunge. Naendelea kumalizia. Kama vile nimesema, Mariamu aliishi tu mahali pakavu, mahali kulikuwa hakuna kitu, katika hali ya poverty. Mungu alimuheshimu. Mungu alimuheshimu Mariamu na kumchagua ili aweze kutuletea Masia. Maandiko yanasema huyu mwana wa Mariamu Yesu ataitwa Yesu, huyo mtoto, and he shall be great, truly great. Atakuwa mkuu. Na sisi ambao ni wana wa Mungu, sisi ambao ni watoto wa Mungu, tunapokaa ndani yake, tunapokuwa na kibali chake, tunapokuwa na neema yake, sisi pia Mungu anatufanya kuwa wakuu. Amen. Mungu anatufanya kuwa wakuu. Na tukiwa wakuu, Biblia inasema ya kwamba hata tutatenda zaidi ya yale ambayo Yesu alitenda akiwa hapa duniani. Tutatenda ya ajabu, miujiza itatendeka Mungu akitutumia. Maana sisi, Yesu ni mkuu, na sisi tulio ndani yake Mungu, Mungu anatufanya kuwa wakuu.
Kwa sababu sisi ni watoto wake. This son shall be eternal, he shall reign forever. His crown shall endure from generation to generation. Na hapo hapo Mariamu akawa anataka kujua huyu mtoto itakuwaje sasa huyu mtoto. Malaika akamwambia nguvu za Mungu zitakukelia kama kivuli. Alikuwa na maswali pia. Nasema nini? Roho wa Mungu atakapokaa juu yetu, hatutatenda mambo ya kawaida, hatutaishi maisha ya kawaida, hatutaongea kiukawaida, hatutatembea kiukawaida. Maana Roho wa Mungu akiingia ndani ya maisha yetu anatubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akiingia ndani yetu anatubadilisha. Na ndio Yesu akasema, naenda kuandalia mahali na sitawaacha kama watoto mayatima, nitawaachia msaidizi, na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani yako anakupa amani, anakupa ushindi, anaachilia neema juu ya maisha yako. Haleluya! Na ndio mwimbaji akaimba akasema, nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa
Yanifanya niwe jasiri kwa amani na ya dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen.
Amen. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako unakuwa jasiri, kuwe na amani, kuwe na dhiki, unakuwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu amekukalia, utaishi maisha ya kawaida, utaishi maisha ya kusumbua, utaishi maisha mbaya, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu wa Mungu anayekaa ndani yako. Mariamu alipofunikwa na kivuli cha nguvu za Roho wa Bwana, Yesu akazaliwa, tukapata wokovu, tukapata kipatanisho na Mungu wetu. Kitu chema kikazaliwa, kitu kitakatifu kikazaliwa, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwa ndani ya huyu Yesu, atakusababisha uweze kuzalisha mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakusababisha utende mema, atakusababisha uishi maisha matakatifu. Lakini kama huna Yesu, kama huna Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe unabaki mtu wa kawaida, unatembea kikawaida, unaongea kikawaida, unatenda kikawaida, familia yako inakuwa ya kawaida kwa sababu ni wewe unaishi, lakini sio Kristo anayeishi ndani yako. Ukimruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, atawale roho yako, Roho Mtakatifu akuongoze, hutabaki mtu wa kawaida. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nataka kujazwa na Roho wa Bwana, nataka nguvu za Bwana, na ndio maombi yangu kwako tunapongojea kusherehekea kesho. Mungu akujaze na nguvu zake, ufunikwe na kivuli cha wingu la Roho Mtakatifu, na Kristo aonekane maishani mwako hata wakati huu wa Krismasi. Amen. Situmshangilie Bwana. Haleluya. Ukiwa na Yesu utatenda makuu. Ukiwa na Yesu utazalisha vitu vya baraka. Mariamu ndio huyo alipofunikwa na kivuli cha Roho Mtakatifu, Yesu akazaliwa kwa ajili yetu. Mungu akusaidie uweze kuzalisha vitu za baraka. Na ndani ya kanisa la Mungu hili ambalo Mungu ametupatia kutumika, ambalo Mungu ametupatia kufanya kazi yake, tuweze kuzalisha matunda ama tunda ambalo Ni la baraka. Watu hawataki mambo mengi, hata Mungu hataki mambo mengi, anataka tunda. Sema tunda. Tunda tu ambalo ni la Roho Mtakatifu. Tunda. Mpanzi akapanda shamba lake, akatarajia kuvuna vizuri, lakini alipoenda kuvuna akakuta kuna zabibu mwitu, na yeye hakupanda zabibu mwitu, akakuta ni zabibu mwitu, vitu ambazo hazikuwa na maana. Si maombi yangu, maombi yangu katika kanisa hili ni tuzae tunda ambalo linaweza kusababisha hata watu wakisema wanatoka bara kuja Mombasa, watamani kuja AIC Tudor. Bwana Yesu asifiwe. Waabudu pamoja na sisi wakati wa Krismasi, kwa sababu wakiingia hapa wanapata tunda. Haleluya! Mungu atusaidie tuzalishe tunda. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mariamu alipomzaa Yesu, hata leo tunafurahia. Amen. Alikuwa na uoga, alikuwa na wasiwasi, lakini malaika akamtia moyo akamwambia, hata kazini yako Elizabeth katika miaka ya uzeeni, miaka ya uzeeni ako na mimba, kwa hivyo hata yeye atazaa. Kwa hivyo akatiwa moyo. Tunahitaji watu wa kuencourage one another. Hallelujah. In this ministry tunahitaji watu wa kuencourage mwingine. Geukia mtu mwambie kuwa mtu wa kuencourage. Hallelujah. Akatiwa moyo, akaambiwa hata Elizabeth katika miaka ya uzeeni. Lakini umesoma hiyo maandiko? Unaelewa kile nasema? Unaelewa? Sitaki kusoma kwa sababu ya masaa, lakini unaweza weka hapo tu Eric. Akaambiwa Elizabeth katika miaka ya uzeeni hata yeye ako na mimba na atazaa. Sasa hiyo mahesabu ni ya Mungu, mtu mzee namna hiyo. Haleluya. Akatiwa moyo. Tunaomba Mungu atupatie watu wa kuencourage one another katika hii kanisa, sio watu wa kuvuta wengine nyuma. Wakati tunasonga mbele, wengine wanatuvuta nyuma. Hiyo sio maombi yetu. Kule kwetu Shimba Hili kuna mti ambao ni kama manyasi tu, maana ina maana. Alafu wewe iko na tumiba tudogo tudogo. Sasa ukienda shambani kuangalia shamba lako, anakushika nguo. Huyo mwiba si mtu, huyo mwiba anakushika nguo na anakwambia ngoja kidogo. Sasa unajua utaacha safari uanze kutoa nguo. Ushaona hiyo miti? Iko kule bara. Sasa unaacha safari unaanza kutoa nini? Huo mwiba mpaka umalize ndio uendelee na safari. Na kuna watu wako hivyo katika safari ya imani. Mnaenda mbele na wanawavuta nyuma. Sio roho tunakataa hapa Tudor katika jina la Yesu. Haleluya. Haturudi nyuma, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wa kutia wengine moyo, watu wa kuencourage one another. Elizabeth alikuwa. Na mimi nimemaliza mahubiri. Ya mwisho nasema all things are possible with our God. Hakuna jambo Mungu hawezi fanya. Kama Mariamu msichana mdogo alimzaa Yesu na Elizabeth akapata mimba katika uzee. Sasa ni nini ngumu? Situsimame na ujitie moyo wewe mwenyewe useme kweli nimejua hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Amen. Unajua saa ingine wewe jitie moyo. Hata Daudi alisema najitia nguvu katika Bwana. Amen. Hata wewe jitie moyo. Ukimaliza kujitia moyo, encourage somebody. Mwambie tunaenda mbele. Yes, tunaenda mbele. Haturudi nyuma. Waambie watu watatu hivi wanne. Haleluya. Tunasonga mbele. Haturudi nyuma. Tunasonga mbele. Mambo ya ngoja kidogo. Hapa Tudor hakuna ngoja kidogo. Mwiba mbaya huo. Hakuna. Hakuna, sema hakuna. Hakuna. Tunasonga mbele kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana akiwa juu yetu hakuna jambo hatuwezi fanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakuheshimu mchana wa leo.
Sababu ya hii zawadi ya kipekee Yesu Kristo ambaye uliweza kumtoa kwa ajili ya dhambi zetu. Akazaliwa, akachukua mwili wa mwanadamu kamilifu, akaishi nasi hapa, akahubiri hapa duniani. Siku ilipofika akaweza kurudi katika kuume kwako. Tunaposhangilia, tunaposherehekea ukumbusho wa kuzaliwa kwake, ombi letu kama kanisa ni Mungu wetu tuhudumie kupitia uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo, ili nasi tukaweze kufunuliwa katika maisha yetu. Maandiko yanasema katika Zebuluni, Naftali, wale walioishi katika uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Yesu, nuru yako imetuangazia. Yesu, umetuangazia, maana wewe ndiye nuru yetu. Hiyo ninaomba, Bwana wetu, ili utumulikie maishani mwetu, tusiendelee kuishi katika giza tena, giza ya kutokuamini, giza ya kutokuelewa neno lako, na giza ya kutotembea katika maisha ya utakatifu na utauwa. Bwana Yesu, tusaidie, tunakuhitaji. Wewe ni muweza wa yote, tuwezeshe Bwana, twakuhitaji, ili wakati tunapokumbuka kuzaliwa kwako, ukazaliwe mioyoni mwetu, ukazaliwe mioyoni mwetu, mioyo yetu ikajawe na furaha, amani na ushindi. Maana wewe ni Mungu wetu, maana yeye ni Mungu mpendwa. Asante Yesu, maana unatupenda, maana unatujali. Tunaomba ukatuhudumie na uhudumie familia zetu. Kwa wale ambao wanasafiri, Bwana wasaidie wanaposafiri, wapate kibali kwako, walinde safarini. Wanaojiunga na familia zao, wale ambao watasalia mahala hapa, furaha yako Yesu itujaze katika hii season. Mambo ya ajali, mikosi, mambo mabaya yanayopata watu na yasituangukie. Ewe Mungu wetu, ukaturehemu kwa mkono wako wenye nguvu, maana neno latuambia kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Sante Yesu, mbariki mtumishi wako, mzidishie neema, kibali na baraka zako, mtende mema yako, mpake upya Yesu, hata baada ya kushuka toka madhabahuni haya, Bwana ukazidi na kumjaza kwa ajili ya kutuhudumia siku nyingine, nafasi ifungukapo kwa ajili yake kutulisha na neno lako. Bariki na familia yake. Tuna wingi wa shukrani pia kwa ajili ya sadaka ambazo Mungu tumezitoa mbele zako. Wengine ameleta zawadi kwa ajili ya heshima ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, zawadi za kifedha kwa ajili ya Krismasi. Na hivyo ninawaombea ukawatende mema wale wote ambao walianza hata kurudisha bahasha zao tangia wakati tulipozipeana na tamati ikiwa ya sasa. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wote ambao wameweza kuheshimu jina lako na kuheshimu ibada hii kuu, ili Mungu wa mbinguni ukawatende mema. Tunakushukuru kwa maana siku ya kesho ndiyo siku ya kutamatisha sherehe hizi. Na ndiyo naomba katika jina la Yesu Kristo, ili wale wanaosalia ukawaongoze na Mungu wa mbinguni ukawafikie kwa baraka zako za kipekee. Jina lako likaheshimike na ukazaliwe upya katika maisha ya kila mmoja.
Hata kwa ajili ya sadaka zetu Bwana zipokee, na kutoka madhabahuni haya neema yako ikatushukie, ikatuandame, ukatembee nasi, tulinde, tuepushe na mambo mabaya hata katika msimu huu wa Krismasi. Bwana tuokoe, tutende mema yako, tusaidie ili baada ya sherehe hizi tusije tukajuta, bali tusimame tuangalie nyuma na tuseme hakika tumeuona mkono wako Bwana. Tunapopumkana wakati kama huu, naomba uenende pamoja nasi, neema yako iwe juu yetu. May you provide for us. May you take care of us. Kuwa nasi, tulishe, tuvishe, tunyweshe, tufinike Bwana, maana twakuhitaji. Pasipo wewe sisi hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi.